Siku hii ya leo inasema je, utandawazi una mchango gani kwenye mahusiano ya sasa?
Umeona wengi wanaoana, mzungu anamuoa Mwafrika.
Sahihi. Sahihi, sahihi. Sahihi, sahihi.
Kilichounganisha ni nini?
Mtandawazi.
Yes, mtu anamjua mtu kupitia utandawazi.
Ya mtu. Mimi naweza nikakutolea pia hata mfano mdogo. Mimi shemeji yako sio wa nchi hii.
Yes. Yeah.
Ila utandawazi ulisaidia tukakutana. Sijui unaelewa ni Mesco huko.
Yeah. Mabinti wengi wakianza kufuatilia huko kwenye masuala ya hayo wanaharibikia, wengi wanakuwa na tabia mbovu, sio tu wao, hata vijana wa kiume wengi wanafanya utapeli kupitia nini? Utandawazi.
Sahihi. Mushi, hivi wewe unafikiri kwa nini tunaambiwa tatu ni 3 lakini saa 3 ni 9 o'clock?
Naam. Hapo tunaongelea namba na muda.
Namba na muda.
Namba na muda.
Sasa kwa nini ile tatu isisimame tu kama saa 3 hiyo ni 3?
Sasa hapo tunaweza tukasema tunakuja kwenye majira.
Okay, okay.
Kwenye majira, yani ni muda.
Okay.
Tunaposema muda, kuna wale muda ambao wanatumia masaa 7, kuna ambao wanatumia masaa 24.
Au naam. Okay. Okay.
Masaa 7 tunasema ni ile siku 7 za wiki.
Ndio.
Lakini masaa 24 ni ile tunasema, tunaweza tukasemaje? Priska.
Ni ina maana ni leo na kesho.
Okay, sasa hiyo imepita. Na kuna swala moja chapchapu. Kwenye hesabu tunaambiwa 2 jumlisha 2 ni ngapi?
Nne, nne.
4.
Ni 4.
Yes.
Afu 2 mara 2
4 pia.
Nne.
kwa nini? Wakati hii 2 mara 2 ukiweka kwenye 4 kwenye kujumlisha unakosa. Kwa nini?
Ile inakuwa mzigo wake ni mara moja na ile ni mbili mbili mara mbili.
Ipo hivi.
Yaani mbili mbili ziwe mbili mbili mbili.
Na kujumlisha, ukijumlisha 2.
Tu yani double double.
Tumekutana na mwalimu wa math hapo chap chap, anataka tuchanganye tuone sisi akili zetu zinafanya kazi au hazifanyi kazi. 2 mara 2 ni 4 na 2 ukijumlisha 2 ni 4, kwa sababu ukisema mara unazidouble mara hizi
Ni 4. Mara 2.
Mara mbili, yes.
Na 3 jumlisha 3.
mbili, ukisema jumlisha unaziunganisha. Sasa huko wewe una kitu unakitafuta Mushi.
3 mara 3.
Sawa, karibu sana mtazamaji wa FGA TV. Ni siku nyingine tena, siku nzuri sana, siku ambayo imechangamka. Mushi anaamua kutuchangamsha hivi kwa maswali ya hisabati. Kuna watu ambao wanasema hisabati ni gonjwa la taifa, lakini sisi kwetu hatusemi ni gonjwa la taifa.
Yeah, sahihi.
Mhm.
Katika kipindi cha Tea Talk leo nipo na Mushi kama kawaida, anajiita captain au mtangazaji wao, lakini pia lakini sasa hivi kajiita Wakishua.
Wakishua.
Bila kumsahau Priska Bonaventure, dada makini sana, dada kiwigi tuko naye hapa.
Bonaventure. Yeah.
Lakini na mimi naikuongezea hapa naitwa The Listen Michael, na mada yetu ya leo ambayo tumekuandalia kwa siku hii ya leo inasema je, utandawazi una mchango gani kwenye mahusiano ya sasa? Hivi mmesikia mada yetu ya leo?
Yeah, tumeisikia.
Utandawazi una mchango gani kwenye mahusiano haya ya sasa? Nyinyi mnaona huu utandawazi una mchango wowote katika mahusiano haya?
Yeah.
Yeah, una mchango mkubwa sana.
Sahihi.
Unajua kwamba kwanza umefanya watu tunajuana. Unajua mahusiano ukiangalia yaliyo mahusiano mengi sasa hivi, watu wakiwa na WhatsApp, si ndivyo?
Yeah.
Facebook, wanafanya watu tunafahamiana, si ndivyo?
Facebook. Yeah, sahihi.
Ukiangalia hata nchi za wenzetu bwana, tunapatiana kwa kutumia mitandao. Umeona wengi wanaoana, mzungu anamuoa Mwafrika.
Sahihi. Sahihi, sahihi. Sahihi, sahihi.
Kilichounganisha ni nini?
Mtandawazi.
Yes, mtu anamjua mtu kupitia utandawazi, tamaduni ya kabila yake.
Ya mtu wa Kenya. Yeah.
Yes, kwa hiyo ina mchango mkubwa sana
Una mchango mkubwa sana.
Sana.
Tunapoongelea mchango, tuanze kudadavua kwanza neno mchango.
Yeah.
Tunaposema mchango, kuna mchango wa asi lakini mchango chanya.
wa chanya.
Sahihi, sahihi.
Yes.
Yeah.
Ukiwaambia watu wakuchangia, kuna watu wanaweza kukuchangia kitu ambacho unategemea na kitu ambacho
Yeah, na lakini sahihi, sahihi.
Ukutegemea, yes.
usichokitegemea.
Yeah.
Sasa tunaona Priska hapa anasema nani, utandawazi una mchango chanya kwa sababu ukasema inawakutanisha watu tofauti tofauti kwenye mahusiano.
Yeah. Sahihi, sahihi.
Wewe Mushi, kwako unaonaje?
Mimi naweza nikaungana na Priska Bonaventure ya utandawazi unasaidia na umesaidia sana upande wa mahusiano. Yaani mimi naweza nikakutolea pia hata mfano mdogo. Mimi shemeji yako sio wa nchi hii.
Yes. Yeah.
Ila utandawazi ulisaidia tukakutana. Sijui unaelewa ni Mesco huko.
Yes, yes, yes.
Mushi anataka kuna kitu ambacho anakilenga. Sawa, nimejaribu kusikiliza.
Naam.
Priska amesema ni sahihi, lakini wewe pia umesema ni sahihi.
Ni sahihi.
Lakini tunaposema utandawazi, naamini ni upana mkubwa. Utandawazi umetanuka sehemu tofauti tofauti, katika sehemu nyingi.
Yeah. Yeah.
Tukianza hapo hapo kwenye mahusiano ambayo mnasema mmepata connection nyingi kupitia utandawazi, ambapo mmepitia hapo tofauti tofauti kukutana na wenza wenu.
Yeah.
Lakini haijawahi kutokea siku umekutana na mtu kakupo, yani mmefanya zile approach vizuri kabisa, picha akaweka pale ya nanili.
Wengi ishawakimbia, wengi ishawakimbia yani.
Kufika pale unakutana na mtu ambaye hukutegemea.
Kwanza mimi siwezi kuonana naye.
Huwezi kuona naye kivipi na amekwambia tukutane sehemu fulani.
Auaga navaa phone ile maeneo ambayo naambia tukutane, huwa navaa phone afu nampigia kwanza naangalia. Hata kama kuna umati unaangalia nani ambaye atapokea simu. Sijui unanielewa.
Ila Mushi.
Kwa hiyo Mushi unaenda kwanza kwa kutest.
Kwanza napiga afu nakaa mbali naangalia nani ataipokea simu. Sikaniambia kwa sehemu fulani, naangalia chuma au sio chuma, kikosi cha mizinga. Kama kikosi cha mizinga anachora kwa kweli.
Kwamba kazi yake ni kubutua tu.
Yani kikosi cha mizinga ukiona tu simu ujue ni kikosi cha mizinga. Yeah.
Sawa. Wewe mtazamaji unayetutazama hapo, sijui kama unaona scenario kama ya Mushi na Priska hapo, anasema mwenza wake alimpata kupitia connection za utandawazi. Tukiwa tunaongelea hizi app ambazo tunazitumia zimeweza kuwakutanisha na wenza wao. Sijajua kwa wewe pia unaweza ukadondosha comment yako ukisema kwamba je, utandawazi una mchango mkubwa katika mahusiano ya sasa ama hauna mchango. Tumeanza hapa kwa kuzungumzia mchango ambao vijana wenzetu ama watu ambao wanaupata kupitia utandawazi. Sasa tunataka tujue mchango huu, tulinganishe na tunaangalia mchango chanya lakini na mchango hasi. Tunataka tulinganishe mchango chanya na hasi. Upi umelemea hapo kwenye mzani? Upi umelemea upande mmoja? Chanya tumeanza kusema sura, Mushi kasema kikosi cha mizinga. Lakini chanya mmesema kwamba ni mnakutanisha watu, si ndio? Sasa tunataka tuangalie faida ni kubwa ama hasara ni kubwa.
Kwa upande wangu mimi naweza nikasema ni 50-50. Yaani hasara ni nusu na faida pia ni nusu.
50-50.
Kwa sababu kupitia tu huu utandawazi kuna watu wamevunja mahusiano yao, kuna watu ndoa zao zimevunjika kupitia tu huu utandawazi, kwa sababu unaweza mtu anachat tu na mtu ile ajuani naye, afu labda ile ukarudi ku listen ukakuta simu ya mwenza wako kuna message za ajabu za mtu ambao humjui, sijui unaelewa.
Yes. Mjui. Yeah.
Kwa hiyo lazima utamind kwamba huyu mtu ni nani, mbona simjui, sijui unanielewa. Kwa hiyo zipo faida zake na zipo hasara zake. Kwa hiyo mimi naweza kaeka ni 50-50. Yep.
Kwa upande Priska, kwa upande wa wanawake ni tunasema kwamba ndo watu ambao wanaunganishaga msururu. Unakuta nywele ni za Juma, nguo ni Mushi, viatu ni Godi, si ndio?
Za mwisho. Sahi, au hujakosea, hujakosea.
Nataka sasa nisikie na wewe kwako kwamba unaona utandawazi una mchango ama unaweza kusema una mchango kwa sababu Mushi amesema 50-50.
Mchana.
Mchaga.
Mchaga ni wewe. Huyo Mushi ni Mchaga.
Naam.
Unasema kwamba ni 50-50 na wewe ama unaona mzani unalemea upande mmoja?
Mi naona labda nasema mimi ndio mzani umeelemea upande mmoja. Kwa sababu gani unajua? Hata ukiangalia mabinti wengi wakianza kufuatilia huko kwenye masuala hayo wanaharibikia, wengi wanakuwa na tabia mbovu. Sio tu wao, hata vijana wa kiume wengi wanafanya utapeli kupitia nini? Utandawazi, umeelewa?
Sahi, sahi.
Na mimi naweza nikasema kwa sababu na experience kidogo, nilikuwa na mimi na tabia sana kuingia.
Ya kutapeli.
No, nilishatapeliwa nikiamini kwamba ni kitu lili, yani hamna longorongo, lakini nikajikuta na mimi nimetapeliwa.
Na. Ah, okay. Okay.
Kwa upande mwingine sio kusema nahisi kwa mazuri ni hapo ni mengi sana kulingana na mtu ambavyo anavyochukulia, si ndivyo?
Okay, sahi.
Yes, lakini na vile kuna mtu mwingine pia anavyopokea na kufuatilia kama yeye alivyo, unaweza ukamwendea vibaya.
Sahi.
Wengi unakuta wanakuwa na tabia mbaya za kujifunza, wanajifunza mimi tabia chafu.
Yeah.
Yes, wengine ndio hivyo wanajifunza, wanapata vitu vizuri kulingana na wao jinsi wanavyopokea. Yes.
Priska anasema kulingana na wewe the way utakapopokea. Sasa sisi tupo wote kwanza kwenye mahusiano.
Mimi nishakwambia shemeji yako anatoka Mexico.
Yes, of course, hata mimi wangu yuko nje.
Anatoka Mexico. Sasa we Mushi huyu ananitambulisha wa Mexico, lakini kuna mwingine ambaye alishanitambulisha.
Na wewe anatoka Mexico, wote wanatoka Mexico.
Wote wapo kwenye mahusiano.
Wote wapo kwenye mahusiano.
Na wewe pia.
Na mimi.
Huyu ni Mushi. Priska na wewe kuna mwingine?
Yes, anatoka Texas.
Yule katuambia kupitia utandawazi amempata mama. Sasa wewe vipi kwa baba, umempata na wewe kupitia mtandao?
Hapana, sikumpata kupitia mtandao, lakini mtandao unafanya tuzidi.
Kwa hiyo kwamba unaweza ukapata mwingine kupitia mtandao.
Eh?
Maana approach nyingi sasa hivi zinapitia mitandaoni.
Yeah.
Kwenye mtandao naweza nikapata vitu vingine, so mahusiano hayo. Yes, marafiki wa kawaida, lakini sio kwenye hayo.
Lakini sasa hapa tunazungumzia mahusiano na utandawazi.
Mahusiano.
Utandawazi umekuwa mkubwa sana. Sasa hivi watu mlikuwa mnaita zamani madomo zege. Sasa hivi hata ni anaingia tu mtandaoni.
Yeah.
Sahi, sahi. Tunakutana siku ya mwisho.
Siku ya mwisho tunakutana tu.
Mimi akitokea, fresh.
Kaona wewe unapigia tiki mtandao.
Watu wanakuangalia pale.
Yes, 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 yes.
Watu wanakuangalia pale Bonaventure.
Niko single.
Sawa, anasema yupo single.
Simu zinaanza kuita sasa hivi Bonaventure.
Jimbo lipo wazi. Kwa hiyo mwenye approach nzuri anaweza
Yeah.
Yeah, sahi.
akampata bibi hapa.
Sahi.
Sawa, tumeangalia mzani ambao umelemea upande mmoja. Tunawashauri nini vijana wenzetu ambao wanatumia utandawazi, wanatumia mitandao ili wasije wakaingia kwenye athari ambazo zinaonekana zimekuwa zikitokeza mara kwa mara kwamba kuna watu wanatekwa, kuna watu wanatapeliwa. Kama nilitoka kusikia scenario juzi hapa, sio juzi, ni leo, ilikuwa nasema kwamba kuna kijana Alitapeliwa kisa hivyo hivyo. Kuna sasa hivi naita mishangazi.
Mashangazi.
Mshangazi yani mwanamke kutokea
Asema sasa hivi mashangazi yanaenda kupotea. Sasa hivi kuna kitu kipya. Achana mashangazi, sasa hivi kuna maodo.
una kitambulisho hicho.
Maodo.
Hiyo kinaitwa odo.
Maodo. Yaani watoto 2000 sasa hivi sio watoto 2000 tena. Washaingia na wenyewe kwenye mfumo wa mashangazi. Sasa hivi kuna watu wanaitwa maodo.
Maodo.
Kina mamdogo.
Hiyo maodo tutamalizia mwishoni. Tuambie maodo ni manini au wanahusika na nini. Sawa, kupitia hiyo scenario kuna kitu ambacho nilijaribu kukipata. Kwa mfano, alisema yupo huyo shangazi, nimuite mshangazi.
Yeah.
Alimwambia kwamba anatokea nchi fulani, kuna mizigo ambayo anataka kuja ku spend Tanzania.
Yeah.
Kwa kuwa jamaa na yeye anaonekana alikuwa anapenda mishangazi.
Sahi.
Akasema basi mimi nitakuandalia mazingira nini, location nini, tukifika tutaenda sehemu ambazo tutaenda kurefresh na kuenjoy.
Yeah. Kuenjoy. Yeah.
Basi akaja mwisho wa siku akaja akamwambia kwamba amefika bandarini, na katika bandari hiyo wamemzuia na mizigo ambayo alikuwa anakuja nayo, na hela ambayo alikuwa anamdai ni labda sio chini ya 500,000. Basi yule kijana akawa anapapalika kutafuta 500,000 amtumie bidada ili
Kwanza kuna mshangazi ambao unaweza kusema ni utumie 500,000.
sikia sasa. Sasa si ndio hivyo anakuambia amekwama, amtumie 500,000 aweze kupitisha mizigo yake. Kwa hiyo unaona kuna njia nyingi ya utapeli. Unaweza ukawa wewe utapeli ukapitia kwenye mahusiano ukadanganywa.
Sahi.
Mimi leo naidanganya nimempenda Priska, kumbe kuna kitu ambacho nakitaka
Yeah. Unakitaka.
Sahi, sahi, sahi.
kupitia Priska. So kwa hiyo mitandao inabidi tuende nayo vizuri, na kuna namna ambayo sisi vijana tunatakiwa tujue, kwa sababu sasa hivi utapeli umekuwa kwa kasi kubwa.
Yes.
Sasa hivi sio mimi baba mwenye nyumba yako.
Sahi. Yeah.
Sasa hivi wanacheza na akili za watu.
Sahi, sahi, sahi.
Anakuja tu Mushi, nina namna 1 2 3.
Sahi.
Nini unatapeliwa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo sisi tunatakiwa tuvifanye sisi kama vijana. Naomba tupate ushauri kutoka kwetu sisi vijana ili tuweze kuambia wenzetu nini, kitu gani hasa ambacho unatakiwa kifanye katika ulimwengu wa sasa, kwa sababu ulimwengu umekuwa, ulimwengu ni wa teknolojia na mambo mengi yamekuwa ni mazuri lakini mengine ni mabaya zaidi.
Sahi. Sahi. Cha kwanza vijana tufanye kazi.
Ndio.
Cha kwanza vijana tufanye kazi. Cha pili, yani kama bahati yako ipo, ipo, kwa sababu vitu pia vinaendana na bahati. Kwa sababu kuna watu wanakesha mitandaoni. Sijui unanielewa. Kuna watu wanakesha kwenye utandawazi kutafuta yani watu sijui unanielewa.
Kubeti.
Alafu kuna mtu tu mmoja tu ananunua simu leo hii, ajui hata kutumia Facebook, ajui hata kutumia WhatsApp, ajui kutumia mtandao wote, anakutana na hilo zari. Kwa hiyo hivi vitu pia vinaenda na bahati. Kwa hiyo vijana ambao tunajishughulisha, yani tunaacha kufanya kazi, tunahamishia kazi kwenye mitandao, tutafute mashangazi, sijui kwa masponsa kwenda nje, tubadilike. Kwa sababu gani nasema tubadilike? Kama umetoka kutoa mfano hapo, kuna mtu kaingizwa cha kike. Wewe mshangazi upo nje, hivi mzungu kabisa yupo nje. Anakuambia nitumie 500,000. Wewe uli hivi unashindwa kujiongeza hata mwenyewe. Sijui unaelewa. Kwa hiyo vitu kama hivyo vijana tuache, tufanye kazi, kama bahati ipo, ipo. Mimi mwenyewe ishanitokea kitu kama hicho. Kuna mtu alikuwa anahitaji tuonane naye, ni Mmarekani. Kuna vitu yeye anauza hizi iPad, sijui iPhone nini na nini, sijui unajua. Kwa hiyo nilikuwa na chat chat naye akaniambia bana, mzigo wako utaufuata Kenya. Sijui unaelewa, kwa sababu mimi nitakuja Kenya sita, sijui unaelewa. Ila nikakaa nikajiuliza, huyu mtu kama kweli ananipenda rafiki yangu, mtu anakuja Kenya anashindwa kuja hadi Tanzania na ni mzungu. Kwa hiyo mimi nikaachana naye. Kwa hiyo vijana tufanye kazi. Kuwekeza nguvu kwenye mitandao kutafuta mashangazi sio solution. Ndio kama hivyo utaingia cha kike, unauza nyanya, unauza nini, mwisho wa siku kibunda chote unamtumia tena mtu mwingine. Kwa hiyo kwa mimi tufanye kazi vijana.
Ahadi zinakuwa ni nyingi alafu matokeo yake unajikuta umeingia.
Mzungu hana kona kona, kama anakupenda Godi, atakuja yeye mwenyewe, atakutumia nauli, utaenda.
Kama huyu anayetoka, huyu anayetoka, huyu yule niambia anatoka.
Anatoka wapi? Yupi? Anatoka Mexico. Sasa yule Mexico mimi, yule nishamjua, alikuwa anapiga video call. Sijui unanielewa video call, unaona kabisa mazingira ya nyumbani, nakwambia hapa ndo home nini, unaona kabisa. Sijui unanielewa.
Yes.
Kwa hiyo unaona kabisa huyu haizi nidanganya. Ila kuna wengine sasa hiyo siri yangu.
Lakini kuna anatumaga nini? Sawa. Huyo ni Mushi. Priska, neno la mwisho la kumwambia mtazamaji ambaye anatazama kwa sasa.
Mi sina neno sana zaidi ya kuambia kwamba tusiamini sana mitandao, si ndivyo? Tujiongeze sisi wenyewe, maana tukiamini vitu kama hivyo wengi washajua kule ndio sehemu ya kupiga.
Yeah.
Yes, tunapotoshwa, tunapelekwa hivi. Kwa hiyo tusiamini sana, tusimame sisi kama si.
Sisi kama sisi.
Yes.
Bwana, tusimame sisi kama sisi, lakini utandawazi tuende nao kwa kasi ambayo unaenda, lakini tuweke mipaka, tujue kitu gani ni sahihi na kitu gani ambacho sio sahihi. Leo nimekutana na neno jipya, nimesikia odo. Sijui mwenzangu utakuwa unalifahamu.
Odo. Odo.
Kama ulifahamu litafute, utajua nini maana ya odo.
Wow, wow.
Hii ilikuwa ni Tea Talk.
Yeah.
Nilikuwa na Mush pamoja na Priska Bonaventure, na mimi ni Godlisten Michael, na nyuma ya kamera alikuwa Salum Diu. Tukutane wakati mwingine.
Na mimi ni Godlisten Michael.
Wakishua.
Tulikwambia.